Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Baba mikono, sababu yeye ni neema anayetufanyizia, ndiyo maana tuko hapa. Haingekuwa neema yake kama hatuko hapa. Wengine wanaitwa majina mbalimbali, majina za magonjwa, wengine wanakufa, wengine, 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 lakini wewe ulipatia Mungu nini? Ndiyo maana ufiki hapa kwa leo. Bwana Yesu atukuzwe. Tumshukuru Mungu sababu anatupenda wa baba na wa mama na wa vijana hapa Kabuye. Ile neema ndiyo maana tuko hapa. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru baba kunipa kauli ya kusimama mahali hapa kwa siku ya leo. Mimi ninaitwa Mbilizi Mama Manjanja. Nilifikaga hapa niko bindi niseme, niko mzazi wa kizazi moja. Lakini mie huyu ninazehekea hapa. Ninakuwa na binjukulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atukuzwe. Atukuzwe tena atukuzwe. Ndiyo. Ninashukuru Mungu sana. Sijue niseme nini, lakini tunapendwa na Mungu. Kanisa la Kabuye tunapendwa na Mungu. Wamama, wa baba, wa vijana tunapendwa na Mungu. Lakini sasa maparei zenye ziko mbingu ziko nguvu. Ziko nguvu sana. Na mimi naziokopa. Siyuwa kama na wote ziokopa sawa hivi niko naziokopa. Sababu hakuna yoyote mwanadamu iko anatembea bila kumutuma ako wa malaika. Ba malaika biko wanatembea na kila mmoja. Ukitoka hapa uende Rwanda, uende Burundi, uende Bulaya, uko na mwenyewe anakutuma ako. Na njoo inakuwa hatari. Bana kutuma ako mutu sodani seme, lakini haumuone na haumjue. Sababu ya nini haumuone na haumjue? Kule kwenyu naenda bakabwiya habaende kuli, pasteri haende kuli, bazee habaende kuli, bashemasi habaende kuli. Lakini sasa kule kwenyu naenda naangalia huku naangalia huku, hakuna mwenye anakuona na hakuna wakabuye mwenye iko pale. Njoo nafanya sasa vyenye unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa najua kama utaiba kule, kama utafanya kitu fulani kule, haujua kama mulikuwa na soda mwenyewe anakutuma hako. Unafika hapa Kabuye, unaingia kanisani, unafanya butumwa buduma yenye unafanyaga, na wengine nao wanakuangalia na macho ya kinyama fulani, ule mbilizi ule si vile. Lakini kule kwenye ulienda ulifanya manyanga. Na unaingia hapa napiga makoti. Kama uko mhubiri, kama uko muombaji, kama uko mtu wa kutumika kazi ya Mungu, unatumika tu, hauna habari. Lakini sasa macho ya Bwana inaona mbali. Itakuya kujulikana kama weye ulikuya kule nolisha kuwa mwengine mwengine.
Hauna tena mhesabu ya watu wa Mungu. Haleluya. Mhesabu ya watu wa Mungu. Juzi tulisema hapa siku ya ine, nilisema juu ya Nuhu. Haiko njo vile. Nuhu alijenga safina, ni mtumishi wa Mungu. Mungu alimfaa, alimwambia fanya hiki, fanya hiki. Na Nuhu akatii, akafanya. Na akaeleza watu Mungu ataleta hukumu ya mvula, lakini mtengeneze, mtengeneze. Sababu Nuhu alikuwa alishakuwa mzee. Bamoya bakamucheka, babiana na benye bangali na nguvu. Bakasema, ona huyu mzee, hapa hakuna bahari, na siku gani mvula itanyesha? Iko anasema nini? Ona vyenye iko anafanya, alishazeheka. Na kuko wengine balimwambia, wewe uko anafanya mashua itaenda wapi? Naye akaendelea kuwaambia, hey, hamuyo vyenye biko vyenye bitakuya ni vya nguvu, mukimbie, mutengeneze, kila mtu atengeneze maisha yake. Bakamucheka sana. Lakini sasa ilikuwa mwisho, Mungu akachoka, akasema, Nuhu, unaambia watu habasikie, acha sasa baone vyenye niko nakwambia kama biko kweli. Nuhu Mungu alikuwa anamwambia kwa siri, sababu Mungu hakukuwa anasema na watu yote, lakini alikuwa anasema na Nuhu. Yesu atukuzwe. Basi kama mvula ilianza nyeshi, ilianza kama busiku ilianza, watu wakasema labda vile vyenye ule mzee alikuwa anasema vinaanza timilika. Mvule kanyeshi, mashua iko pale. Akamwambia, tia mwalikazi wako mule kama na kiana wako. Labda aliona wale njo wenye habana zambi, nisemi kwa hali yangu, bakaingia. Labda kile kitu alitia mule aliona akina zambi, njo maana alienda na kamata akatia muli. Haiko Nuhu njo alibatiaga. Bwana Yesu atusaidie. Mashua watu wakaingia, mashua ikafungwa mlango. Njo watu walikuya sasa. Mie njo muyomba yako, mie njo mtoto wa dada yako, mie njo fulani, mie njo nini na nini. Bakaingia pale, tufungulie. Utaweza acha kunifungulia na tunaangamia. Nuhu anawaambia, iko mie njo nilifunga, sina mamlaka ya kufungula mlango. Yesu asifiwe. Sifanyie safina. Safina yenye iko leo ni paradiso. Paradiso hakutaingia kitu kinyonge, hakutaingia mtu wa mapembe, hakutaingia mtu wa hiki na hiki, hakutaingia kitu kichafu. Msomaji atusomee Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka 5. Mwingine atatusomea Tito 3:1, sura 3 mstari wa kwanza mpaka 10.
Waefeso wa pili sura 7 mstari wa kwanza. Tuyuwe jinsi tutasema pale. Bagusoma
Efeso 2
Timotheo wa pili jo wa kwanza
aya ya kwanza hadi 5. Timotheo wa pili
sura 3.
na aya ya kwanza hadi ya 5. Tunasoma kwa Yesu Kristo. Lakini ufahamu neno hili
Mfahamu neno hili.
ya kuwa
Naambia kanisa, naambia weye na mie na kijana, sawa, twende ya kuwa
siku za mwisho
siku za mwisho
kutakuwako hatari,
kutakuwa nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda pesa,
wenye kupenda pesa,
wenye kujisifu,
wenye kujisifu, wenye kiburi.
wenye kiburi,
Sawa, leo kiburi iko mingi,
wenye kutukana,
wenye kutukanana na wenzao, wiko wanatukana tu, hajali ile kama anaweza ambia mwenzake mubaya.
wasiotii wazazi wao,
Abatatii wazazi yao wenye walibazala,
wasio na shukrani,
habana hata shukurani,
wasio safi,
habiko safi,
wasiowapenda wakwao,
habiko wanapenda hata bakwabo.
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
Benye kusingizia maneno, hata huyu hakusema hivi, banamsingizia ile maneno, na wengine banaweza kuwaenda wafungisha.
wasiojizuia,
Habiko banachizuia kwanza.
wakali,
Wiko wakali sana, sawa watu wa leo.
wasiopenda mema,
Habiko banafanya hata mema.
wasaliti,
Ya.
wakaidi,
Wakaidi,
wenye kujivuna,
wenye kujivuna,
wapendao anasa
wenye kupenda anasa sana tena sana
kuliko kumpenda Mungu,
kuliko kumupenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa,
Emwe, mfano gani ile? Ya. Asante.
lakini wakikana nguvu zake.
Lakini wanakana nguvu za Mungu.
Hao nao ujiepushe nao. Amen.
Hawa watu mwepuki hao. Musiende na njia moja, wala musiende na shamba moja nabo, awa soko moja. Muchiepushe na wale watu. Mungu atusaidie. Aba watu biko mukanisa, haiko watu wa nje, lakini ni wa kanisa. Twende ku Tito.
Nasoma Tito 3:1 hadi 10. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tito sura 3
1
mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ukumbushe watu
Ukumbushe watu.
kunyenyekea wenyewe,
Ukumbushe watu kunyenyekea.
kutawala na mamlaka na kutii, na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasitukane mtu, wasiwe wagomvi, wawe wapole, wakionyesha adabu yote,
Muwe wapole, tuwe wapole. Asante.
wakionyesha adabu yote kwa watu wote. Kwa sababu zamani sisi vile vile tulikuwa pasipo akili, wenye kuasi, tumedanganywa, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Tukiishi katika uovu na hasidi, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wakati wema wa Mungu
Kuchukiza na kuchukiana. Hey, Yesu we.
Mwokozi wetu na mapendo yake kwa watu yalipoonekana, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya, lakini kwa rehema yake alituokoa kuonyeshwa kwa kuzaliwa mupya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alimwanga juu yetu kuzidi sana kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi kwa tumaini la uzima wa milele.
Mwokozi wetu na matendo yake
Neno hili ni aminifu, nami ninataka useme maneno haya kwa nguvu, hata watu walioamini Mungu wakumbuke kudumu katika kazi nzuri. Maneno haya ni mazuri na yana faida kwa watu, lakini uepushe maulizo ya upumbavu na mambo ya vizazi na magomvi na mashindano juu ya sheria, kwa sababu hayana faida, nayo ni bure. Mtu muzushi nyuma ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili umukatae. Amen.
Weza tusomea kwa ile kitabu yako baba.
Tunasoma Tito sura 2 sura 3 haya ya kwanza mpaka 10. Wakumbushe watu kuwastahi watawala na wenye mamlaka,
Ukumbushe watu wenye uko na mamlaka
kuwatii na kuwa tayari kwa kila namna kutenda mambo yote mema.
kwa kutii na kutenda mema kwa watu wote.
Waambie wasimtukane mtu yeyote,
Waambie wasitukane hata mtu mmoja,
bali waishi kwa amani na masikilizano.
bali waishi kwa amani. Si hapa tuko hapa, tuishi kwa amani. Haleluya. Haiko kulumana lumana, haiko kusengenya, haiko kutetana, haiko kupigana mipanga na mikuki wala mafimbo. Watakatifu wa Mungu, kama hivi muliitwa na Mungu, tuliitwa na Mungu. Hapana kulumana lumana. Unamaliza? Hapana kulumana lumana. Hivi tunaikala hapa tuko bie. Haiko njo vile. Si tuko watoto wa Mungu, na Mungu anapendezwa na hivi tuko. Anapendezwa na vile tunaikala pamoja kwa umoja kusikia neno lake. Lakini anachukia mabaya yetu.
Wawe daima wapole kwa kila mtu,
Wawe na nia na upole kwa kila mtu.
maana wakati mmoja sisi tulikuwa wapumbavu,
Siku moja tulikuwa wapumbavu,
wakaidi na wapotovu.
watu wakaidi na watu wenye potopoto tu.
Tulikuwa watumwa wa tamaa na anasa za kila aina.
Tulikuwa watumwa wa kila zambi za kila namna.
Tuliishi maisha ya uovu na wivu.
Tuliishi maisha ya maovu na wivu.
Watu walituchukia nasi tukachukiana.
Watu walituchukia, tukachukiana,
Lakini wakati wema na upendo wa Mungu
lakini upendo wa Mungu na wema wake,
Mwokozi wetu ulipofunuliwa,
uongozi wetu ukafunuliwa.
alituokoa si kwa sababu ya jambo lolote njema tulilolitenda sisi,
Haleluya.
bali kwa sababu ya huruma yake,
Huruma yake ndiyo maana alituokoa, akakuokoa wewe, akaniokoa mie,
kwa njia ya Roho Mtakatifu
kwa ajili ya njia ya Roho Mtakatifu
anayetujalia tuzaliwe upya
alitujalia tuzaliwe upya
na kuwa na maisha mapya kwa kutuosha kwa maji.
na kuwa na maisha mazuri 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 tena mapya mbele za Mungu.
Mungu alitumiminia Roho Mtakatifu
Mungu alitutumia Roho Mtakatifu
bila kipimo kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu,
bila kipimo chochote kwa njia ya Kristo,
ili kwa neema yake tupate kukubaliwa, ili kwa neema yake tupate kukubaliwa
ili kwa neema yake, ili kwa neema yake tukubaliwe.
na kuwa waadilifu na kuupokea uhai wa milele tunao utumainia.
Haleluya. Asante Yesu.
Jambo hili ni kweli. Ninakutaka uyatilie mkazo mambo haya,
Anasema tuitirie mkazo mambo haya awa neno hili.
ili wale wanaoamini Mungu
Wale wanamwamini Mungu
wawe na hamu ya kuutumia wakati wao
wawe na hamu ya kutumia kazi zao biko wanafanya katika Mungu,
katika kutenda mema,
katika kutenda mema, yani
yaani mambo mazuri na ya kuwafaa watu.
mambo mazuri tena yenye kutufaa.
Lakini jiepushe na ubishi wa kipumbavu,
Anatueleza sasa tujiepushe na wale wapumbavu,
ugomvi na mabishano juu ya sheria.
wale watu wenye wanagombanaga na wale wenye wanagombanaga katika mabishano kwa kusema.
Mambo hayo hayana faida yoyote
Ile yote haina faida mbele za Mungu,
na ni ya bure tu.
tena ni ya bure tu.
Mtu anayesababisha mafarakano,
Mtu mwenye anaweza kusababisha maagano, mapatano,
mtu anayesababisha mafarakano,
mafarakano, magomvi,
mupe onyo la kwanza na la pili,
umusikilize mara ya kwanza na ya mara pili.
kisha achana naye. Amen.
Acha ule mtu, sababu ule atakubeba jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Endelesha baba.
Soma Waefeso sura 7 mstari wa
Waefeso sura,
Waefeso sura 2 mstari wa 7
tusome Waefeso sura 2 mstari wa 7, ile haya moja tu.
tafika kumoya. Moya 7 1 ile moya.
Ndivyo Waefeso sura 2 haya 7. Ndivyo alivyopenda kuonesha kwa watu
Ndiyo alipenda kuonyesha kwa watu
wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake
mkubwa wa neema yake.
aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia habari kama hii, nilijiuliza hizi habari tutafanya nini? Niliwaambia kama tuko hapa, tuko tunabebwa kwenye tunaenda. Niko na habari ya bachuruzi, niko na habari ya bakutembea huko na huko, safari za mbali. Niko na habari za wachuruzi Na watu wenye kukula madeni na hawatalipa. Habari hizi, huyu mama anaweza kutoka hapa anachielekeza Rwanda, Burundi au ingine fasi, awa baba awa kijana, lakini huku kwenye unaenda fanya mabaya kuli. Haiko njo vile nilisema kama tu kwako wa polisi, hamukusikia? Kama kusoko njo taenda, kama kushamba njo taenda, kama utaenda nunua kitu, kama utaenda fasi fulani, kama utaenda ubiri fasi fulani. Imaneno iko kukanisa lote. Kule kwenye unaenda fanya manyanga, unakula madeni kule. Mwisho narudia hapa Bukavu, ulikula madeni za watu kule. Mwenye madeni anaenda kuangalia kwenye unakuwaga na kutano lishagaenda. Aliendaga wapi? Alienda na deni yangu. Unabeba ile deni unaitosha kule, unaibeba huku Bukavu. Na unaingia mkanisa la Kabuye. Huko mtumishi mule, huko mtendakazi mule, na ile yote inafanyika. Huyu mama naenda kule naye vile vile. Awa, neno hili linakaziwa kwa watu wazinifu. Kule kwenye unaenda kule unaenda fanya manyanga, na Mungu anaona vyenye uko nafanya kule. No nakuya na ile sana fika hapo na kuwa mtakatifu. Si Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No nafichama katika kanisa. Na kama wanaita bakutengeneza, unakuya hapa wanakuombea. Na wanakuombea na unarudia. Tena kesho naenda kule kwenye ulienda. Kule kwenye ulienda tena unarudiana na ule bwana. Au unarudiana na ule bibi. Mungu anasirika pale. Mungu anasirika. Zile habari ziko nguvu tena ziko nzito. Tengeneza hayo mzuri. Ili habari ya uzunifu iko habari nzito kwa kuitengeneza. Ukiitengeneza labda naweza kuvunjia bunyumba. Ndio maana inaua na inabeba watu ba mingi jehanamu. Uko mtumishi na uko mwimbaji na uko mhubiri na uko muombaji, unabakia nayo kwa siri, lakini haujue, hauingie katika safina. Safina ya leo ni paradiso, hauingie. Kama ni kufa nitakufa, nitaingia hapa. Batapika mapendo na ngoma na batanitarishia magari za kunibeba, lakini siende fasi, siende fasi. Vile batarudisha ile mitogari na mie mimi nabarudia huko, sababu hakuna njia, sababu hakuna kwenye ndaenda. Kwa kusema niingie paradiso siingie. Na kufa kunini? Mimi nakosa mbingu na mimi nakosa dunia juu ya siri yenye iko ndani yangu. Ndiyo maana Mungu anaona hii masiri zenye ziko ndani ya watu, na siku zinaanza karibia, ni hatari kutengeneza ile mambo iko nguvu, na ndio maana watu wa mingi watakufa na zambi zile. Wachawi atatengeneza, atafika hapa, nasimama, wanamuombea, anaenda. Kesho tena narudia, naombewa, anaenda. Lakini halete ile zambi kwa bakuani, halete vile vyenye anafanyaga kwa wakuani. Asemi awaletee, awambie baba, hivi njo vyenye mimi nafanyaga, lakini ni hivi mimi naacha na sitarudiaga tena. Muko mnabebesha, tuko tunabebesha aba bakuani mizigo. Anakuombea, Unaendako naua watu, unaendako huko mtu wa wivu, unaendako nafanya hiki na hiki, lakini kwa kuitengeneza na kushinda na uko mtumishi kanisani. Sasa ile siku ya kihame kikuya na uko miaka mkanisa, utaenda wapi? Awa nitaenda wapi? Paradiso hauende, musafina yenye iko najengewa hauingie. Unachokea nini? Wiko mtumishi kanisani, jo takuya kutana batu biko banaenda banazurumba zurumba, unapita hapa batu ba Mungu banakukutana, ewe fulani haukuendaga fasi, sikuendaga, sikufikaka. Juu ya nini? Juu ya siri yenye inakuwaga ndani yangu. Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie? Tulisikia Lembelembe alisema juu ya mama moya wa kule kwabo aliletaga nani mugulu ya mkono ya mtoto wake, akamwambia unihurumie, mie njo niliuaga mtoto wako na mugulu njoo hii, mkono njoo hii. Lembelembe akamuombea, haiko njo vile akamuombea. Ule mama alifanyaga mubaya, alileta vyenye nafanyaga, na kama ni kufa labda huyu mama angienda mbinguni, sababu alitengeneza. Lakini siri zenye ziko katika kanisa njoo hizi. Uko mtumishi, uko anafanya kila kazi mkanisa, lakini zile siri tuko nazo, siri za uchawi tengeneza. Tuko tunauisha aba batumishi ba Mungu, tubana muombe banakutilia mikono, lakini zambi hazitoke, sababu wewe peke yako hauseme kwa kweli. Sema kwa kweli, useme kwa kweli. Hizi zambi za buzinifu ni zambi nguvu. Nikiambia huyu bwana hivi, kama mimi naendaga na fulani, huyu bwana atanifukuza. Na unabakia nazo, unabakia nazo. Sasa utaenda wapi? Watu wenye wivu, haupende watoto ba mwenzako baolewe, haupende, haupendi bamwizi ya sadaka na chakumi. Kanisa liangalie mzuri, sababu paradiso amwingie kitu kichafu, paradiso akuingia kitu kinyonge, paradiso akuende mtu wa mabega, paradiso hakuende mtu wa kuchiinua. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Banasema tuepukane na watu wakaidi, watu wagomvi, watu wenye hawasikia mashauri, watu wenye hawiko wanyenyekevu. Mungu akubariki, usikie ile na uielewe iko namna gani na nitafanya nini. Lakini sasa kuko ingine yenye inapita enakuja kuli Mungu iko anatayarisha kuliko hii ya gharika ya maji. Kwa wale watu wenyewe hawasubiri kutulia na kutubu mzuri na kutengeneza. Ndiyo maana msumari napigiliwa pale kwa wagahaba, kwa watu wachawi, kwa watu wenye wawivu, kwa watu wenye kuchiinua na kuchitapa. Watu wale hawaingie katika ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie, tuchiangalie kanisa la Kabuye, tutengeneze namna gani? Zambi ni nyingi sana. Wale wenye kusita sita, wale watu wenye kupigana ndani ya mioyo wako wanapigana, lakini roho zao wengine hawajue, lakini roho yako iko napiga piga. Nitatengeneza hii zambi namna gani? Nitatengeneza, nikitengeneza hii watu watanijua, nikitengeneza hii watu watanikuwa hivi. Emwe, usiokope mwanadamu, lakini okope Mungu. Okope Mungu, sababu Mungu yeye iko na nguvu zote za mwanadamu.
Mahali kwenye tuko tunaenda, mahali kwenye tuko tunapita, mahali kwenye tunalala, mahali kwenye tuko tunaikala, Mungu iko anajua na anatua wale wa polisi wake. Angalia kinywa chako jinsi kinapanuka na kusema. Angalia jinsi uko nafanya, jinsi utatengeneza hii dhambi uko na sita sita nayo, uko na zificha ficha, utaenda na ile dhambi wapi? Kumigongo. Kumigongo ile dirisha haiendeki ama mtu mwenye iko na mapembe. Ile dirisha ya kuingia katika mtone ya kufa na mtengu hamuingiage mtu iko na mapembe awa mtu iko na nyonjo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wana wa Kabuye. Awe kijana usikie hii habari. Ukiwa mzinifu, achana na ile mzinifu. Tengeneza mzuri na usirudie. Usirudie kufanya dhambi za uzinifu. Iko dhambi mbaya, tena iko mubaya. Iko inaenda ita nguvu za kuzimu. Nguvu za uzinifu zinaleta wakubwa wa kuzimu. Na wale wakubwa wa kuzimu, kama uko binti, kama uko mama, kama uko baba, ukishatembea na zile nguvu za kuzimu, itakuwa ajabu. Njoo taonekana mudunia, hauko mtu tena na hauko nani. Kama uko binti hautaolewa. Mungu atusaidie. Kama uko kijana ikikupata unaingiliwa na pepo mchafu. Ndio maana Mungu anasema tutengeneze maisha yetu, sababu siku zinakaribia za kuingia katika paradiso. Zinakaribia. We mama tengeneze, we baba utengeneze, kijana tengeneze. Mbingu haiseme kama huyu njo bishop, hapana. Mbingu haziseme kama huyu njo fulani. Mbingu zinasabia bishop kama mtu aliacha dhambi na aliamini kubakia katika mikono ya Mungu. Njo watu wataingia mbinguni. Mbingu hakutaingia watu wenye iko na mali, ochivunia mali aseme niko na mali, niko na mali, mitogari, mavio, manini, nitaingia mbinguni. Hapana. Fanya mapenzi ya Mungu na uwe mtaratibu na kushuka. Mungu njoo atajua kukutengeneza na jinsi atakwambia. We peke uangalie ndani ya roho yako iko namna gani, na niko naelekea wapi, na niko nafanya nini, kazi yenye niko nafanyizia Mungu, Mungu anaikubali au haikubali? Yesu atusaidie. Ndio maana mimi nawaambia, tunasema leo na mimi ninachiambia, tuchiangalie kanisa la Kabuye, kanisa nguvu, kanisa linapendewa na Mungu. Ndio maana Mungu yuko anafanya kontroli ndani ya roho zetu na ndani ya hii kanisa. Kila mtu mwenye yuko anakuja anakusia vile kanisa litengeneze, kanisa litengeneze, hata awe nani. Kama hajua habari za matengenezo hawezi ingia mbinguni. Mbingu ni matengenezo tu. Mbingu haitowe aseme ndapana rushwa, ndanunua mtogari niipane mbingu njoo niingie mbingu na niko na makosa. Hapana. Mbingu ni kunyenyekea na kujiuliza ndani yangu muko kitu gani? Parapanda kilia leo ndaenda au hapana? Fanya kontroli ya chakumi, fanya kontroli ya sadaka, fanya kontroli ya roho yako, fanya kontroli ya nyumba yako, fanya kontroli ya watoto wako, fanya kontroli jinsi uko. Hakuna mtu mwenye aweze kufanya dhambi, lakini uikiri noseme hii ni mabaya, itaweza nifikisha jehanamu, na nikienda jehanamu niole siingie paradiso. Paradiso isikie. Paradiso ni nchi nzuri ya watakatifu, haiko nani nchi ya burebure aseme ya hapa chini ya juu. Hapana, ni nchi takatifu ya watakatifu. Na wale watakatifu ni wanani?
Yesu alienda akaenda tufanyizia makao tuingie mbinguni, lakini ile makao banani bataingia? Mtu wenye kushuka, mtu mwenye kunyenyekea na kusema, Baba, nitaingia mbinguni pamoja na watu wako, nitaingia mahali uliponitayarishia. Ukiwa mtu wa mapembe, ukiwa mtu wa nyonjo, nyonjo, nyonjo njo zambi zenye hazitokake haraka, sababu we mwenye zako huko nazipalilia, unakuya kutengeneza hii, unaacha yenye iko munyonjo neta kukumba mabega. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kanisa la Kabuye, tujue matengenezo kama hivi anatuambia, tujue matengenezo, hapana kuchibeba tu, hakuna kuchibeba tu, tujue matengenezo, tujue nilia mahali nilipoanguka nitengeneze hizi njia zangu, niko nazirudilia hizi zambi, niko nazitengeneza tena zinarudia, hizi zinapenda ziliingiza jehanamu. Ukiangalia vile utaingia mbinguni, utaingia paradiso. Mungu atusaidie na Mungu atubariki, tusiwe watu wa kurudi nyuma. Uangalie mahali unapokuwa. Nilisikiaga siku moja marehemu wa Mariamu anasema juu ya paradiso. Wakati tulikuwa mule, akasema paradiso, nilishaenda muinchi za mbali, mabulaya na wapi, lakini kule kumbi ni inchi za Bulaya, ni inchi za watu tu, haifananishwa na paradiso. Paradiso ni njia mzuri, ile mtoni ni mji mzuri, njia mzuri, lakini ile kuingia paradiso hakuna ingine njia tu, ni ile mtoni tu. Yesu atusaidie, na Yesu akusaidie na wewe uingie, na wewe uingie mwa ile mtoni. Akasema wakati mtoto wake Mungu alikia kumwambia juu ya kibindi wake Raheli, akamwambia, e Mariamu, napendaga huyu bindi na mimi namupenda. Akamwambia, namupenda kwa nini? Ndio, ninamupenda, na siku ya posho ndabeba huyu bindi wako. Akaambia Mungu, bindi matunja ye mwenyewe niko nayo na utamubeba, na mimi namupendaga. E Mungu, hapana. Akamwambia njoo vile. Ilikuwa siku ikafika siku ya posho. Ile siku ya posho ule bindi akaenda kumai. Wakati alitoka kumai akatua mtungi, akasema kichwa na niluma, acha niingie kukitanda. Mamake akamwambia pumzika kwanza. Mama akakumbuka akasema, Mungu aliniambia juu ya ubindi, kama leo siku ya posho atamubeba. Na yeye anasema kichwa. Mwenyewe kuingia kukitanda na njoo safari, akaenda. Mariamu kwenda angalia mtoto wake, akakutana alishaenda. Akasema, we Mungu, na we mtoto wangu mpaka na mio ni bebe. Haleluya. Mtoto akabebwa. Kukakuja chombo kikabeba yule bindi. Kukakuja ingine chombo ikabeba Mariamu nyuma. Chumba yenye na beba ule bindi chikaenda mbio. Wakati kilienda mbio, kilimtangulia chenye alikuwa amo, alikuwa anaenda tembea polepole. Lakini wakati alifika pale kudirisha, njoo mlango. Wakati alifika pale kudirisha, chombo mlango akafunguka, chombo yenye ilikuwa Molaheri kaingia, ikakutaniwa na ingine chombo yenye nakutaniwa pale ya kuogelea kuingia katika mtoni, ya kuingia katika paradiso. Ule mama na wakamleta wakamuingiza pale, akasema hapa ndio mtoto wangu alienda, alipita. Bakafungula dirisha akaangalia. Wakati aliangalia akaona paradiso, akaona wa malaika Wiko wanaimba, wiko wanashangilia ule binti wake. Akasema, Mungu unihurumie, hata na mie nikufe, uniuwe sai, niende pamoja na mtoto wangu, niende pale kwenye wanakaribisha ule mtoto wangu vile. Mama wakawie, baba wakawie, paradiso inatungoya na jehenama inatungoya kama hatupende kutengeneza maisha yetu. Ule fia akafika, ba malaika biko banaimba, biko banaimba. Mariamu wakati walimuonyesha jinsi mtoto wake iko mwa ile bahari anaanza vukia pale paradiso, akasema na mimi munibebe. Bakafunga dirisha, hakuona tena, hakuya kushisimuka, alishakuwa mudunia tena. Ndio alikia kueleza watu paradiso tuitumikie. Usiangalie kumugulu, usiangalie kumikono, tumikia paradiso, ifikirie. Na kama jehenama, jehenama nayo iko, lakini ni ya majuto ya miaka na miaka, haitaishi, maumivu haitaisha. Lakini hivi tungali na wema. Mungu yuko anatuonya, Mungu yuko anatuambia tuende hivi, tuende hivi, tuende hivi. Tuchikaze, tuangalie kama tutashinda, tuingie paradiso. Mungu akusaidie mwana wa Kabuye, uangalie mahali unapokuu, lakini tutengeneze kwa kweli. Tusikuwe tunatia baba baba kwa maneno ya kusema banatuombea, na wewe unajifariji kwenye unaenda sema mimi naombewa, mimi naombewa, na zambi zinakukumba. Unaombewa na ile zambi inarudia tena, unaombewa na ile zambi tena haitoke, unairudilia tena, huko nairudilia. Ndio maana bapolisi biko banatutuma kwa bapolisi kwenye utaenda na kwenye ndaenda kwa siri, haubaone, lakini uko nabo kwa siri. Mbingu hauna, paradiso hauna, hauingie mwa ile chombo kinayojengwa, kiko kinajengwa, hauingie. Lakini pigo zenye ziko zinaonekana zitafanyika katika Wakristo wenye kuficha zambi, sijua kama watu wataziweza. Zambi za siri zitaonekana kwa hadharani. Mungu atusaidie, Mungu atubariki mwana wa Kabuye. Tujue kutengeneza zambi, tutumikie mbingu kwa kweli, tutumikie mbingu kwa kweli. Usipoteze wakati wako bure. Dunia inapambwa na mato na mambo mengi, lakini hauikuli yako. Wenzetu bamoya biko mwa hii barabara, bengine biko kuma hoteli, bengine biko hivi na hivi, lakini wewe unasema nitaingia mkanisa. Na unaingia mkanisa nasikia neno la Mungu, lakini minakukumba kutengeneza maisha yako na kuacha. Achilia zambi za kukuweka jehanamu, zambi za kukuweka katika mikono ya shetani. Achilia mateso yenye shetani atapata na wewe utaipata. Uache ile, lakini upate neema, tengeneza. Utengeneze maisha yako pamoja na Mungu. Mungu kuwa namuuliza Mungu, unaniandalia nini? Unaniandalia mbingu au hapana? Nyumba yangu iko inajengwa, muko kiti au hapana? Ninunue kiti. Muko tala au hamuna tala? Ninunue tala. Machivuno hapana. Siri za nyumba, siri za nyumba, siri za nyumba ba papa, siri za nyumba ba mama. Byenye unapenda na njoo tambia bibi yako. Byenye unapenda na njoo tambia mtoto wako. Mie njoo nilikuzalaga. Mie njoo hivi, naendaona hivi na hivi. Hapana, Mungu ulizalaga, Mungu alikupatia watoto. Wewe ni mlezi wa mikono mitupo, lakini mlezi mwenye alikupatia ni Mungu. Byenye unapenda na njoo tambia Bwana. Na huyu baba anatembea na kinyongo kwenye ataenda ataona iko mtu, kumbi mazito ya nyumba yake alishaga mfunga. Mungu atusaidie. Huyu mama utakutana iko munji kwa neno na sema sema, kumbe mazito ya nyumba yake elishaga mshinda.
Sasa tujiulize, kama filimbi zinalia, parapande nalia, na uko munjia, uko na wendo na waza juu ya bwanako, uko na wendo na waza benye bwanako iko anakufanya benye iko anakuambia, uko na wendo na waza juu ya bibi yako, mbingu ya wapi itaenda? Mbingu hamutaenda kitu kinyonge, hakitaenda watu wachafu wa machafuko, hawataenda watu wa hiki na hiki. We baba ulishatesa mama, we baba ulishatesa mama, we mama ulishatesa huyu mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atubariki, tuone mahali tulipoanguka, tuje tukatubu, tuachane na dhambi. Mtu anaachaga liziwa ya mama yake, kwa nini hauwezi acha dhambi? Utaacha dhambi sababu zile dhambi ni za kuangamiza. Vyenye unapenda tu na njoo vyenye uko nasukumia huyu bibi, vyenye unapenda tu na njoo vyenye uko nasukumia huyu bwana, vyenye unapenda tu njoo vyenye uko nasukumia watoto yako. Mungu atusaidie tujue mahali tulipoanguka, tuje tukatubu. Ufikiri juu ya paradiso, mahali ulipokuwa utaenda namna gani na utafanya nini. Tubu dhambi zako na usirudilie tena ile machafuko. Watumishi wa Mungu walitupatia watumishi wangali hapa. Omba huruma na bakuombee kwa kweli, na useme kweli mbele ya Mungu. Ukibaeleza habari zako hawatasema nje, lakini Mungu batakuweka katika mikono ya Mungu. Lakini ukiendelea kufichika, leo tengeneze, kesho tengeneze, kesho tengeneze, haujua habari yako ni ya siku gani au ni ya saa ngapi. Hatuyue ba magharibi, hatuyue ba kesho, hatuyue wenye wataenda mchana, hatuyue. Mungu yenju anayua, lakini ninawaambia kweli, Mungu amekwisha sirika juu ya watakazi na wachao na watumishi, kwa sababu wanarudilia machafuko na hawatengeneze kwa kweli. Tutengeneze kwa kweli, tutengeneze kwa kweli, wana wakawie. Tengeneza na mume wako kama ulishaga mtesa, tengeneza na mke wako kama ulishaga mtesa, tengeneza na watoto yako, tengeneza na kanisa na mwenzako na jirani wako, utengeneze, njoo ingie musafina yenye iko inafanyiziwa kwa siku ya leo. Haleluya. Bwana ababariki na Mungu atubariki sisi sote, atubariki, tutengeneze. Njoo neno la leo, matengenezo. Ukiambia huyu mtu tengeneza, unasikia anakuwa na mabisho, umwache. Umwache, maanake anakuwa na vingine vingine, anayua kwenye ataenda na anayua njia yenye atapitia amo. Njia ya paradiso hakuna njia mbili, iko mmoja tu, iko moja tu. Hautasema ndapitia Rwanda njoo niende Burega, hapana. Hautasema ndapitia Uvira njoo niende nani Bukavu njoo ndaenda Burega, hapana, hapana. Iko njia moja tu, njia moja tu, na ile njia iko matatu. Hamutaingia ba mabega, hamutaingia ba kinywa cha haraka kusema haraka vyenyu naona na njoo tatupia mwenzenyu. Akutaenda wale watu, bale watu vibambazi vinafunga nyumba za watu zinateswa. Utakutana mtumishi kwa mtumishi, mama na baba iko munyumba, lakini ni shida. Mungu akuletea hapo, utaweza kushangala na utaweza kusema sasa, nani mwenye atafika mbingu? Kama Mbilizi anaweza kuwa hivi na kama fulani anakuwa hivi, nani sasa mwenye ataingia mbinguni? Mungu atusaidie, atusaidie. Sababu Mungu alisema juzi, tulisema ile, alijuta na kusema kwa nini nilifanya mwanadamu? Bana niko na baonya habasikie, batakuwa wapi? Kama mie Yesu nilikufa nikafufuka nikaenda watayarishia makao. Sasa makao ya banani? Mbona kanisa naoza? Mungu atubariki. Jiangalie, utengeneze zambi zako na uache, usizirudilie. Tengeneza machafuko yako na usirudie mwa ile zambi.
Kama unaendaga nchi za mbali, unaenda fanyizia mavili vitu, utengeneza mzuri. Na wewe ndio ambie ule mama unisamee, wewe ndio ambie ule baba nisamee. Kama ufunguliwe vile takuwa nguvu. Mwazile inji unaendaga, mwa ile soko naendaga, mwa ile shamba naendaga, mwa ile nyumba naendaga kwa siri. Mungu yenjo iko analeta bale ba polisi biko banaleta maraporo, na maraporo zilishakuwa mingi. Ndio maana Mungu anajuta, nilifanya mwanadamu namna gani? Ninawabembeleza hawapende, ninawaonyesha zisi watachikamata hawapende. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie bana bakabuye. Tuchunguze mioyo yetu, tuchunguze na roho zetu, tuko wapi? Yesu akikuja leo nitaenda wapana? Chunguza mwako mnyumba, chunguza watoto wako, chunguza wajirani, chunguza midomo yako, chunguza roho yako we peke, chunguza jinsi unachikamata mbele ya Mungu. Madeni yenye uko naenda unalomba, unalomba madeni, unafika kwa mwenzenyu, unipe deni ya bunga, nipe madeni ya maharage ya samaki, kesho ndalipa, kesho hautalipa. Sana anakulipisha naona uzi siku fulani njo ndalipa, ile siku inafika, nilipe bandugu, sulisema kama hakutapita posho, ile jume napita. Sasa mwenzangu anasirika, wakati anasirika, we mtumishi wa Mungu ulienda fika pale huko njala, unalomba mwenzangu deni anakupatia, lakini unamsumbua. Mungu anaona mwisho anakwambia sota nilipisha tena, ndakubeba kuba polisi. Saba nafunga ule mwenzenyu, utafurahi. Sijo Mkristo wa Beseresi. Tu utaenda wapi sasa? Mwenzenyu anaoza banamupiga na mafimbo, utafurahi? Na wenjo alimulombaga deni, hautafurahi. Mungu atusaidie, tulipe madeni. Uangalie madeni zenyewe uko nazo. Tuko mwinji ya kigeni na inji yetu iko sawa na haribika. Mungu anasirika, iko karibu ya kutwaa watu wake. Yesu atusaidie. Watu wenye walikuwa pale wakati ya Nuhu hawakujua kama mvua itanyesha, lakini mvua ilinyesha polepole. Na sie kwenye tuko leo, tuko tunalala kwa neema, hatujua kama magharibi parapanda naweza kulia na watu wanakimbia na wanaenda muvyombo ya kuwafikisha katika mutoni ya kufa na mtengo. Mungu akubariki, ufikire ile kwa siku ya leo, tutengeneze maisha yetu. Kama biko wanatuambia tutengeneze, aba batu Mungu anatupenda, iko anatutumia mijumbe, tutengeneze, tutengeneze, awe nani awe nani, tutengeneze maisha yetu. Maisha yetu iko katika mikono ya Mungu, na siku moja tutaingia katika nchi ya paradiso. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Asubuhi ya leo sikie, kama nasikia ile neno linakukusa, utengeneze kwa kweli, usimame na utengeneze kwa kweli. Mungu atubariki, abariki na neno hili likae ndani yako na ndani yangu. Amen.